Yes, karibu kwenye Bongo Digital. Mimi naitwa Brain na leo tumepata wasaa kukutana na Mama Love Kungwi. Tunakwenda kupiga story naye kadhaa, atufundishe na atupitishe kwenye mambo mbalimbali hasa ya mahusiano ya vijana. Karibu kwanza anti ndani ya Bongo Digital.
Asante sana.
Sasa hivi kumekuwa na swala la mabinti wengi kutegemea wanaume waliowazidi umri ili maisha yao yaweze kwenda vizuri. Hii wewe unaiona ni sawa? Je, wewe kipindi ambacho uko binti wakati unapitia wakati mgumu, ulishawahi kuwaza kuwa na mwanaume mwenye hela ili aweze kukufanya mambo yako yasogee kwenye maisha yako?
Kwa kweli mabinti wa sasa hivi wengi wanapenda mteremko, ni kweli sana, na hiyo ni mbaya sana kwa sababu huolewi na mtu kwa kuwa eti unampenda. Unakuwa na mtu kwa sababu ya kitu chake, na sio tabia nzuri. Hawafanyi vizuri. Ni washauri kuwa sio kitu kizuri. Tafuta pesa yako kwanza. Kwanza pesa yako utaionea raha. Na kwenye swala la mimi wakati niko binti kusema eti nipate mtu ambaye mtu mzima nichukue kitu chake, hapana. Mimi sikuwa hivyo, nilikuwa mjasiriamali. Nilikuwa nahangaika mwenyewe na niliweza kufanya vitu vingi tu vizuri. Kwa hiyo mimi sikuwa kati ya hao kwa sasa hivi. Uzamani na usasa vitu tofauti sana. Zamani mtu unaweza ukauza kitu kidogo ukapata pesa yako mwenyewe, na hiyo hiyo pesa ukaolewa na mume ukamtizama wewe. Zamani. Kwa sasa hivi inakuwa tofauti. Binti anategemea apate mwanamume mtu mzima na uwezo, amtizame kwa kila kitu. Kama mfano hana gari, amnunulie gari, amkodie nyumba nzuri, ampeleke vacation. Sio tabia nzuri kwa sababu unamtumia, unamuse mwenzako.
Swala la utandawazi limeleta 50 kwa 50. Hii 50 kwa 50 imefanya vijana wengi wasiamini kwenye ndoa na swala la mahusiano ndani ya ndoa. Limekuwa likivunja ndoa nyingi za vijana na kila mtu kujiona yuko juu ya mwenzake. Wewe kama mama mtu mzima kungwi kwenye masuala ya mahusiano, hili unalionaje?
Ni kweli 50-50 imetufanya wanawake wengi tusikubali ndoa. Yaani kujiona kuwa mimi na kipato changu, najiweza mwenyewe, najimiliki mwenyewe. Kumbe unasahau kuwa mwanamume unamuhitaji. Unaweza kuhangaika ukapata pesa, ukawa na gari nzuri na nyumba nzuri, lakini usiwe na mwanamume bado hujafurahia maisha. Ujue kuwa hii 50 kwa 50 uweke kuwa nifanye kazi lakini nipate na mtu ambaye wa kumridhisha na yeye kuridhika na mimi. Ufanye kitu ambacho uwe na mwenzako. Furaha bwana ni mwanamke mwenye mume ndo mwenye furaha. Vingine vyote vinapita. Unaweza ukawa na mali wewe lakini usiwe na furaha, lakini ukipata mwanamume unafurahi naye. Kwa hiyo tujijengee kuwa pesa sio kila kitu na kazi sio kila kitu. Uwe na kazi yako lakini na mume uwe naye.
Mapenzi na mitandao ya kijamii, wewe unaona hii ni sawa?
Sio sawa. Sio sawa. Huwezi kuwa na mpenzi wako kila siku unamposti posti tu ndani ya mitandao. Mle mle ndani ya mitandao anaweza kutokea mwenzio mzuri kuliko wewe. Akamteka akili, akamteka kwa kila kitu. Na mwanamme pia unaweza kuwa unamposti posti sana mkeo. Sasa wakatokea watu mijibaba yenye maana yao, na saa nyingine wewe unajikuta una kijiti chako cha kibiriti, mwenzio wako ana mshumaa, kwa hiyo inaleta tafrani. Kwa hiyo tusipende kuwaposti wapenzi wetu.
Kwa hiyo swala la kupostiana hapana.
Sio nzuri, sio kitu kizuri. Ukiwa katika mapenzi yaeke private, usiyaoneshe kwenye mitandao. Ndio kitu kizuri na ndio ambacho utadumu sana kwenye ndoa.
Swala la mahusiano na urafiki, unakuta msichana ana mpenzi wake, lakini anamfanya mpenzi wake awe rafiki wa mashoga zake. Hii wewe unaiona ni sawa? Je, marafiki wako wanafaa kuwa marafiki wa mpenzi wako?
Hiyo haiko sawa, haiko sawa. Huwezi kuwa wewe una marafiki alafu ukamjulisha mume wako kwa marafiki. Ndio unakuta mara nyingi wanawake wengi wanachukuliwa wanaume na mashoga zao. Mara nyingi sana. Kwa sababu hawezi kutokea mtu baki asiyemjua mtu wako. Wewe unakuwa ushamhadithia yule shoga yako kwa mume wangu ana vitu hivi na vitu hivi, ndio kitamamaki chini kachimba naye mie.
Mimi ni unawaambiaje vijana wa sasa hivi kwa kumalizia kwenye swala la mahusiano, vitu gani vitatu wazingatie?
Kwanza mahusiano ya sasa hivi yamekuwa magumu kwa sababu ya mitandao. Ukiwa na mahusiano yaeke private, usiyaeke kwenye mitandao. La pili, muamini mwenzako. Imani kitu kizuri unajua. La tatu, muheshimu. Basi na umpende na huruma ndani yake. Mchezo umekwisha.
Bana, nilikuwa na Kungwi na ameweza kutupitisha mbalimbali. Hii ni Bongo Digital. Mimi nikwambie usiache kutufollow kwenye Instagram bongo_fmtz, pia kwenye mitandao mingine ya kijamii unatupata. Mimi naitwa I am Brain, Instagram unanipata. Nilikuwa na Kungwi, asante sana.